Ile mafanikio hayo kama unavyoona ni ushirikiano ambao tayari tumeutengeneza sisi hapa shuleni. Ushirikiano mzuri ambao tunayo baina yetu kati ya utawala wa shule, maana uongozi wa shule, ushirikiano mzuri kati ya uongozi wa shule na walimu, na ushirikiano ambao mzuri zaidi kati ya wazazi na uongozi wa shule. Kwa tumekuwa na ushirikiano mzuri sana. Lakini kingine ni kwamba bodi yetu ya wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi, kwa sababu hii ni kampuni, kwa tuna wakurugenzi wengi, imejipanga vizuri sana, ina wataalamu wazuri, imeweka mikakati mizuri kabisa ya kusimamia elimu. Sasa baada ya kuweka mikakati na wamesimamia ile mikakati ambayo sasa inachochea haya matokeo ambayo ni mazuri. Mojawapo ambalo wamefanya ni kwamba katika shule yetu ya sekondari hatushauriwi darasa moja ama darasa moja zidi wanafunzi 45. Wanafunzi wanapofika 45 lazima tutengeneze stream nyingine. Kwa tunakuwa na wanafunzi wachache katika stream zetu. Lakini lingine, upande wa walimu, tumeajiri walimu wengi sana. Tuna walimu wa kutosha na walimu ambao wana sifa kabisa, ambao hao walimu ndio kwa sehemu kubwa ndio wanaochangia kuweza kutoa elimu bora na si bora elimu. Mimi naamini mwanafunzi yoyote yule, hakuna mwanafunzi mjinga. Akipata mwalimu ambaye anajua wajibu wake vizuri na akautumia vizuri, mimi naamini kila mwanafunzi ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa nadhani pia walimu wetu tumewa vizuri, tumejitahidi kuwaboresha vizuri, tujaribu kushirikiana nao, tumewathamini, tumewatambua, tumethamini utu wao. Mimi naamini pia imechangia shule zetu kuweza kufanya vizuri. Lakini la tatu, hata pia mazingira yetu ni rafiki kwa wanafunzi kujifunzia. Hivyo kuangalia mazingira shule zetu, tumejenga kidogo nje ya mji. Kuna miti ya kutosha, kuna hali ya hewa nzuri. Kwa nafikiri kwamba hata hii pia imetengeneza mazingira ya wanafunzi wetu kuweza kufanya vizuri. Lakini pia hata upande wa lishe, ndugu waandishi wa habari, ukikompea shule yetu sawa, wazazi wanalipa karo, lakini pia lishe tunayotoa ni lishe ambayo inakamilisha mlo kamili. Unapata chakula kizuri kabisa, kwa sababu tunajua na watoto ambao bado wanakuwa, wanaendelea kukua, bado hawajafikia mwisho wa kukua. Kwa tunawapatia lishe ya kutosha. Na bahati nzuri sisi hapa hatuna kipimo cha chakula. Kwa hiyo mwanafunzi anakula mpaka pale mwenyewe anapotosheka. Sababu tunajua ili mwanafunzi asome vizuri lazima apate chakula cha kutosha. Lakini pia uwe mlo kamili. Ina maana tunakaa mlo kamili. Nizungumzia mlo kamili, mimi mnanielewa ninachokizungumzia. Nadhani hicho pia kinachangia wanafunzi wetu kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao. Lakini la nne nadhani pia ni masuala ya kujitahidi angalau kumaliza syllabus mapema. Syllabus coverage yetu tunajitahidi kuimaliza mapema, alafu tunapata gap ya kutosha kwa ajili ya kufanya revision, kufanya past paper za kutosha, paper mbalimbali za taifa, za moko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia inachangia angalau wanafunzi wetu kuweza kufanya mitihani mingi ya kutosha ambayo inafanya wanaizoea mitihani. Kwa hiyo inafika katika mtihani ule wa mwisho unakuta tayari ana uzoefu wa kutosha kwa sababu amefanya mitihani mingi ya kutosha kabisa, sababu tumejiandaa vizuri. Lakini lingine, programu yetu ya shule na yenyewe pia ambayo tumejipangia na yenyewe pia inatusaidia. Ukiangalia sisi hapa kwetu wanafunzi wanaamka saa 11 kuna masomo yale ya doni, alafu kulala ni saa 4 za usiku. Ni programu amezoea. Kwa nadhani hiyo wakati wengine wanaangalia TV, wengine wamesinzia, tayari kwetu wameshaamka wanasoma. Kwa automatically mtu anaamka saa 11, mwingine anaamka saa 2, hawezi kulingana. Kwa lazima huyu ambaye anaamka mapema atafanya vizuri zaidi. Kwa kuna hayo pamoja na mengine tena ambayo yanachangia, lakini la mwisho ni swala la michezo. Nyinyi ni mashahidi kabisa kwamba Alliance ndio shule pekee ambazo zina sports academy. Na kwenye sports academy kwanza tulianza na soka la wavulana ambao tumeadvance mpaka tumefika level ya ligi daraja la pili ngazi ya taifa. Lakini pamoja na hapo pia tumeanza tena kuandaa timu ya wasichana. Kwa ukija hapa kwetu hata wasichana pia tuna wasichana wazuri ambao tumewaandaa hapa kwa kwetu ambao wanaweza kucheza mpira vizuri zaidi. Na tunategemea ligi ambayo inaenda kuanza, ligi ya wanawake, kombe la wanawake la Tanzania, basi tunaenda kushiriki kwa mwaka huu.